Haya sasa mtazamaji, tunaendelea mbele kwenye episode ya 59. Unapofika Dolly Mansion utapata ramani ambayo inaelekeza kila eneo unalotaka kwenda. Mara ya mwisho tuliweza kushuhudia Yang Kaitai na Feng Senior wakati Yang Kaitai alipomwokoa Feng Senior na kumweka kwenye farasi, walipambana na mtu na wakadondoka kwenye korongo. Sasa anakuja kuamka nao wamejikuta kule kule ambako basi kina Shao Shilang pamoja na Bijuan mahali walikuamkia. Sasa leo kijana anashangaa, walilala pamoja, bado hajajioji wako wapi, lakini mrembo yuko pembeni yake, tunamzungumzia Feng Senior. Sasa na yeye basi unaweza kuona kivazi alichovaa, yani ni tofauti na vile tulivyowazoea. Yani ukishajikuta humu, yani kila kitu kinabadilika. Unapata tu kuna namna unapendeza zaidi, mavazi ni mazuri zaidi, nywele zinatengenezwa zaidi, umeamkia sehemu nyingine kabisa. Je, maana yake nini? Labda ndio kusema wakishakufa watu labda wanaamkia huku tena, au inakuwaje? Sasa namuita Feng Senior.
四娘，
Toka wewe.
四娘，轻点。
Naomba usiwe hivyo jamani.
敢吃老娘豆！
Tena wewe unataka kunibaka? Sema hapana, siwezi kuthubutu kufanya hivyo. Sasa anaangalia ni wapi waliko.
哎，
Yeye mwenyewe haelewi.
这什么地方？
Tuko wapi kwani?
啊？我们什么时候来这儿的？
Anasema tumekuja hapa saa ngapi?
我们两个不是……
Yaani kwamba sisi wawili tulidondoka kwenye korongo.
对呀。
Anasema yeye ndio hivyo. Wote wakabaki sasa waelewi imekuwaje, kwani wamefika hapo?
到底是怎么回事？
Hebu nieleze, kwani wewe unaelewa nini kinaendelea? Wakaenda wakapata kuna ramani ya hilo eneo. Wewe sina kusemesha.
木头，
Sasa na wao walipoona ile ramani wakaanza kufuatilia.
一个破屋子有什么好看的？
Hii ndio model ya hii nyumba.
这两个人，
Hebu angalia. Hapa ndiko ambako sisi wawili tupo.
嘿，这个
Na tena wamewekewa na vialama ambavyo vinafanana na wao kabisa.
样子
Huyo wa kiume atavaa hiyo blue.
跟你挺像。
Anasema amefanana na wewe vizuri huyu kabisa. Akapata na kale kakike. Na kenyewe kako dressed kama yeye kabisa. Aka kamevalishwa nyeupe. Hebu kaone.
四娘一点
Labda huyu atakuwa ndio mimi.
长
Lakini ni kabaya. Ila ni sawa tu.
跟 屁股一样平。
Yaani kifua chake kilivyolala hivyo kama malapa.
要我知道谁做的玩偶。
Sijui nani atakaye ametengeneza hii midoli. Nitamtandika huyo. Sasa wanatazamana.
别看，跟我出去瞧瞧。
Usiangalie. Hebu njoo nje tuangalie nje kuna nini.
什么地方？
Haya, wametoka nje sasa, bado wanashangaa shangaa. Yaani bado kuna vitu hawajapata picha halisi, picha kamili, mazingira yalivyo. Kwa hiyo bado wanajiuliza uliza. Wakaanza kuvuta taswira sasa kamili, wanaingia kila wanakoenda. Ni sehemu moja kubwa sana. Si rahisi sana kujua uko wapi.
今天请沈夫人和师
Leo tunamwalika Madam Shen pamoja na Shitai. Shitai ni Ashwa.
有一事想请教。
Nina jambo nahitaji kuuliza.
你说吧。
Haya, uliza.
在我们四人中间，我相信夫人最了解逍遥。
Kati ya sisi wanne, nina imani nyinyi mtakuwa mnamjua Shao Yahu.
知
Madam, wewe unamjua Shao Yahu, si ndio?
他有什么弱？
Labda hebu nikuulize, ana madhaifu yapi? Yaani udhaifu wake ni nini? Udhaifu wake.
是人呢？
Kila binadamu kama binadamu, si anakuwa na kila binadamu ana udhaifu wake.
定萧 侯的弱点，这玩偶，
Tukiweza kujua udhaifu wake, labda tunaweza kupata kujua majibu ya kuondosha uchawi aliotufunga nao hapa.
他可现在是鬼，
Yule ana udhaifu ni mchawi tu yule.
是 会有弱点的。
Binadamu wengine watakuwa na udhaifu, lakini yule ni mchawi mbaya sana.
他不是收了你做徒弟吗？你
Si alikuchukua kama mwanafunzi wake? Wewe umegundua ana madhaifu yapi kwani?
我觉得
Akasema mimi nafikiri
他尚有一丝人性。
yule hana udhaifu wowote, au kama anao bado sijaujua. Wakasikia huko nje kelele. Brother Shao. Hey, Sister Feng. Hey, senior.
Walikutana sasa siku ile. Kumbe hukufa.
我就知道你，
Mimi nilijua tu hujafa, mumuone vile na vile alivyomtafuta. Basi sasa yani amefurahi sana kumuona, ni ngumi anampiga nini. Yani wewe binti yuko pale anaona wivu kweli. Hata kile kikao ambacho kilikuwa kinaendelea kikao kama kimevurugika.
喂，开带！
Ai jamani, kumbe ulijua kuwa bado sijafa sio? Niko hai eh? Ai brother Shao, inakuwaje?
我要死了，你不得哭死啊！
Kumbe basi ningefia kule ungelia eh?
你死了呢。
Mimi hata hata ningekuwaje. Yani ni vizuri sana hujafa. Amefurahi kweli kumuona.
好了好了好了好，别哭了，行了，啊，
Haya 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 haya, basi imetosha. Acha kulia sasa. Acha kulia.
我高兴，
哎呦，哭了会很难。
Unakuwa mbaya kweli ukilia.
敢欺负我！
Wewe ndo unapenda kunitania. Sasa anamdekea Sister Feng,
风姐姐，杨大哥，
Brother Yang.
你们
Wewe
失踪的这些日子，不会一直在一起吧？
ulivyopotea, kumbe mlikuwa tu pamoja wakati wote.
是啊。
Binti naye akasema ndio.
四娘，
Senior.
师傅，
He, mwalimu. Sasa amekutana na mwalimu wake tena. Akasogea pale. Sema teacher, vipi?
您去
Sasa ulienda wapi wewe? Nimekutafuta sana.
那？
Kila pahali nilikuwa nakutafuta.
这到底是个什么？
Na hapa tuliko ni wapi sasa?
哎，你觉得呢？
Wewe unadhani tuko wapi?
我觉
Akasema nafikiri itakuwa.
这儿有山有水，
Alafu tena kuna milima, kuna maji.
要自在啊！
Ah, yani hapa inaonekana tuko free sana eh?
是 世外桃源。
Kama vile tuko paradiso. Sasa anapendelea pale waliko. Sema hapa patakuwa paradiso eh? Si ndio?
请众多武林同道，
Leo napenda kuwauliza watu wa Wulin na hasa watu wa kijiji hiki.
是有一件很重要的，
Yako mambo ningependa kujadili na nyie.
沈家庄大火的真相，
Ukweli kuhusu moto kwenye jengo la Shen. Bado hatujapata ukweli.
清净师太两位前辈又不知所踪。
Tunaona Miss Shen pamoja na wengine kina Shitai akimaanisha Ashwa, wote hawaonekani.
失踪的
Shen Biju pia sasa hivi haonekani.
江湖上最近失踪的人
Wako watu kama watano kutokea Jianghu hapa wamepotea.
的种种事情联系在一起，某猜测，他们的失踪应该与逍遥侯和天宗有。
Sasa nikiconnect haya yote ninahisi tu yawezekana kupotea kwao kunahusiana moja kwa moja na Shao Yahu.
果然还没死，
Inatajwa tena Tianzong jamani.
在作怪，倒是死是活呀？
Hawa watu watakuwa wakorofi sana eh? Kweli kweli.
沈盟主乃当今武林的太
Unajua Shen amekuwa mtu fulani hivi shujaa sana.
向我们所有正道人
Shao Yahu kusema ukweli, pengine kuna kitu alikuwa anakihitaji. Zaidi ya miaka 20 iliyopita watu wengi wa Wulin walikuwa wakifanya kazi pamoja kwa ushirikiano.
一举剿灭死灰
Bado sasa tumeona kuna vifo vinaendelea.
我等绝不能姑息。
Hatuwezi kuliruhusu hilo. Sasa amekuwa kiongozi siku hizi. Anasimama anaongea mbele za watu.
请诸一臂之力，
Kwa hiyo nawaomba nyinyi wote mshirikiane na mimi tuhakikishe tunaiondosha kabisa Tianzong ili tuweze kurudisha umoja wetu hapa Wulin.
救我盟灭魔教。我等愿意追天宗。
Tuko tayari kukufuata wewe na kujaribu hiyo evil section, wanaita evil section. Ni kama vile ngome ya kichawi. Wanamaanisha evil section. Aya, sasa tunarejea tena kule Doll Mansion, sehemu ya kipekee sana. Kwamba yani tumekuwa tumefika, tumekuwaje kwaje tuko hivi?
没 听说过，这能把人变大，变
Mimi mwenyewe sielewi. Kumbe mtu anaweza akabadilika tu yani kwa muda mfupi eh?
有些事最怕连自己都当真。
Ukijiamini ndio inawezekana.
把大家关在这儿，好吃的好喝的伺候着。
Kwa hiyo huyu Shao Yahu atakuwa ametufungia hapa wote katika namna anayojua yeye.
咱们上次去闯天宗，
Mara ya mwisho kwenda Tianzong pengine sijui lini ilikuwa, sikumbuki.
人最大的悲哀，莫过于变成自己最憎恶。
Unajua namna pekee ambayo mtu anaweza kuwadanganya watu wengine ni kujifanya kama yeye ni mtu fulani, kumbe sie.
我们接连失踪，
Sasa niseme kitu kimoja, kumbe sisi wote tutakuwa tumepotea.
盟主失踪后，现在是
Baada ya kusikia kwamba kiongozi Shen naye haonekani, hiyo kidogo ilinishangaza, kumbe yuko huku.
处打听各位的下。
没想到事到如今，连城璧倒成了我们最
Sikutarajia kumbe na wewe pia unatarajia au unadhani kwamba Chengbi atakuwa majibu yetu. Lakini hapo walipo huyu Shao Yahu mzee huyu hapa, yaonesha ni kama vile anawatazama kwenye TV hivi. Ehe, yani kama vile anawaona wanavyojadili, wanavyozungumza. Mzee mchawi kweli kweli huyo. Haya, angalia upande huu, kundi hili kubwa basi ambalo linaongozwa na Zhu Baishu Ligang na wengine wakaamini Ligang alishauawa.
是
Ni Zhu Baishu pamoja na huyu mzee anaitwa Zhao Wuji wakiwa pamoja na kijana Liang Chengbi wanakwenda kuangalia namna gani wanaweza wakawapata wale waliopotea.
我们点
Walifika mahala fulani akatoka mapopo mengi kweli. Mengi kweli kweli. Wakaona watumie njia hiyo ya kushika moto.
我 们最远也就走到这儿了，
Brother Lian, unajua tumeshafika mbali sana.
肯定少。
Nafikiri huku itakuwa hatari sana tukija mpaka huku. Brother Zue, muda umeenda. Tupumzike kidogo, kesho tutaendelea na plan.
你告诉大家，
Zhu Baishu alipoelezwa vile alielewa, akaelekezwa nenda uambie watu wengine wote tutapumzika.
我给他。
师傅，突
Bosi, nina jambo la kuripoti. Aya, ongea.
连城璧那个
Lia Chengbi amewaleta watu karibia na ile eneo.
迷林里来了，
Wako katika msitu wa jirani.
他还挺有胆，
Aha. Kumbe anajikuta na uthubutu sana.
他简直就是不知天高，
Hajui sana yale yanayohusiana na hapa.
简直就跟捏死一只蝼蚁一般。
Lakini najua wewe ukitaka kumuua unamuua kama kasisimizi tu.
我们应该怎？
Sasa maoni yako ni nini? Tulimalize vipi hili?
觉得我需要去对付一只蝼蚁吗？
Hivi unafikiri nitahangaika na hao sisimizi?
是，他 配我师傅。
Ni kweli. Hao hawastahili kabisa kupambana na mtu kama wewe.
不过，
Lakini
这个人倒挺有意，
huyu mtu anaonekana ni mtu wa kitofauti sana. Basi walipiga kambi huko porini. Huu msitu unaitwa Maize Forest. Inaonekana baadhi ya maeneo katika huu msitu kuna mimea kama mahindi, yani imepandwa mimea ya mahindi. Kidogo akasikia sauti, niokoe, nisaidie, kelele hivi, lakini hiyo ni kelele ambayo kama ndoto. Sasa yeye ndo wa kwanza kushtuka. Sasa bado anajitafuta, haelewi. Akaanza kuona vitu vya ajabu. Hakuna mtu mchawi kama Shao Yahu. Aliona kama vile anamuona Bijun akikatiza, anapita kwa spidi kuelekea upande fulani. Na unajua style ya Shao Yahu, ana uwezo wa kumvuta mtu kwa kumuonesha vitu ambavyo yeye anataka avione. Alafu kumbe sivyo ambavyo iko. Angalia sasa, kuna hiyo mtu anapita pap, mtu anapita pap, mara kwa nyuma tap. Huyu hapa. Haya, unachomokaje?
这个游戏有意思吗？
Ni kuna haja gani ya kunichezea michezo kama hiyo?
永远会有。
Baada ya kufanya mambo ya hovyo umekuja kunitafuta?
神鬼吗？
Hebu nikuulize mzee, unaongelea mambo ya wachawi na mambo ya nani, sio?
世人有的怕鬼，有
Unajua binadamu huwa wanaogopa majini na wachawi eh?
要么是怕神惩罚，
Ikiwa wewe huogopi ama unaogopa mimi sijui. Jamaa akasema mimi siogopi chochote.
杀神，遇鬼杀鬼。
Basi akakufuru kuongea vitu vya ajabu sana pale.
人才是最可怕。
Naonekana basi wewe huogopi. Cheki, alipojaribu kumgusa jamaa akaenda mbali sana.
只无冤无仇也会杀人。
Umekuja kulipa kisasi. Utafanya kosa la jinai, kosa la uhaini kama ukiwa umenisogelea kufanya unachotaka kufanya.
我说过，遇鬼杀鬼。
Sasa wengine wakiwa wamelala, yeye yuko mbali, yuko porini peke yake.
连兄，
Brother Lian.
连兄，
Brother Lian.
赵掌门，你有看到连兄吗？
Umemwona Brother Lian?
没有啊。
Hapana.
他不会出什么事吧？
Atakuwa kwenye matatizo ni?
不 会吧？
Hapana, sidhani. Haya, tunarudi Dolly Mansion, watu wanaendelea kula bata
哇！
na burudani ikiwa inatolewa pale. Wageni wapya tuliowaona sasa ni Yang Kaitai pamoja na Feng Senior. Nao walipelekwa kuona mambo yanayofanyika kule. Burudani sio ya kawaida, yani burudani sio ya kawaida. Sasa angalia, pale Feng Senior anamuonesha Yang Kaitai wanawake warembo.
既然已经是瓮中之鳖了，不如做一只快乐的鳖。
Sasa kipindi ulikuwa ni kama mfungo wa mtu, sasa uko huru.
咱们 越是要
Kwa nini usi enjoy maisha? Mimi nafikiri hapa pana kila aina ya furaha.
这话我爱听。来，
Napenda kusikia unachoongea. Kila mtu sasa yuko busy, wanakula, wanakunywa. Wakati wako busy hapa wanaenjoy maisha, wako watu wengine kule wanahangaika huko porini kuwasaka ili wawafanyie ubaya.
身子不适，
Kuwapata watawapatia wapi?
在，
Kuja kwenyewe huku inakuwa kama vile lazima uingie katika hatari fulani.
我必
Ikiwa unaelekea kufa ndo unatokezea huku.
哎，喝一杯就行了。
Kikombe kimoja leo kitanitosha.
我高兴，你就别管了，
Haya basi, kunywa unywe na uwe na furaha, usimlaumu mtu yeyote.
你就都得管。
Sawa eh? Haya basi, upande huo binti naye akasimama.
你们两个
Nyinyi wawili
不会是在怄气吧？
Kumbe nyinyi ni wapenzi lakini mnagombanaga.
杨木头，
Haya, haya, nataka kuwaona vizuri.
坐定了。
Ni nini kimetokea? Imekuwaje tena huku?
说笑话啊！没，
Wewe naye unajua vitu vingi sana. Sisi hatugombani.
的确不错，有好肉吃，有好酒喝。
Sasa jamaa akawa anamfahamisha sasa mwenzie Yang Kaitai, viko vitu vizuri vya kula, wanaweza kujichanganya wakala pamoja.
这里，哎，有好多女人。
Na basi akamwacha ili kusudi binti Feng aende akaketi pamoja na Shen Bijun.
那你说笑，你现在还未娶妻吧？
Mwambia lakini kaka wewe hujaoa.
娶上那么几个，
Kwa nini usichague mke hapa ukamuoa?
哎，
Ah, sitaki kusikia kabisa.
杨兄，我告诉你啊，
Brother Yang, acha nikwambie kitu kimoja. Wanawake wa hapa ni warembo bwana.
那 风情、善
Yaani ukipata mwanamke hapa, mbona utakuwa umebahatika sana.
这都有三。
Angalia. Wanaume wote hapa ili waweze kuwamaliza wanawake hawa itabidi waoe wanawake watatu mpaka wanne. Binti akasikia yale maneno akashangaa sana.
哟，
Ah, sasa nimeelewa.
好的事儿，
Sasa nimeelewa. Wewe Yang Kaitai, acha kujifanya utaki wanawake, kumbe unasikiliza stories za wanawake huko.
这样
Akaenda akamfuata.
弱水三千，取一瓢。
Sikiliza nikwambie. Yaani siwezi kufanya kitu cha kijinga kabisa mbele yako.
啊
Haiwezekani. Mbona ulikuwa unamsikiliza?
我的心，你素来是知道的。
Wewe unaujua moyo wangu vizuri, siwezi kufanya ujinga.
我的心，挖我的肺。
Sasa unajua ni kama wamewekwa kwenye mtego.
啊！
Maana yake unaona kabisa Shao Shi Lang anamwambia Bijuan tulia, kaa kimya.
你说的，
Wewe ndio umesema hayo mambo yote. Ah, brother Yang, hebu njoo kaa kwanza tuongee. Sasa binti kukanuna. Kuna kawivu kama umeingia. Ah, brother Shao
这的 姑娘，我喜欢哪个都可以。
hivi nitawezaje kupata mwanamke nikaa naye hapa? Ah, unataka mwanamke sio?
那个，
Nataka na yule na yule na yule. Nawapenda wote. Sasa unajua wanaoneana wivu mpaka jamaa anakasirika. Kuna muda anaamua ataje watu ambao wanataka kufanya kama mpenzi wake apate wivu. Lakini alipomuita huyu mrembo ili amsikilize, akampa maelekezo. Inaonekana Shen Bijun kidogo ile ilimtia wivu sana. Haya, ngoja tuone ni mpango gani unatengenezwa. Mara kidogo wakaletwa warembo wawili wakaanza kucheza pale kando ya kijana Yang Kaitai. Mwamba akachomoka akaenda kukaa mbali.
免贵姓。
Sasa kalipika bomu.
原来是杨大侠，
Kwa hiyo huyu ndio hero Yang.
不是你啦，
Jamani, si tuko tayari kukuhudumia.
喝一杯。
Kunywa basi. Wakaanza kumpa pombe pale. Huku upande huu binti kashama.
张十一郎，花拳，好酒量。
Wewe Shao Shila. Haya, njoo tupate kinywaji pamoja. Akaenda akamfuata Shao Shila.
花拳，
Unataka tucheze mchezo gani tena?
又大侠，
Anasema tutacheza mchezo wa kunywa hapa. Upande huu wale wako busy wanamweka busy yule. Hao kunao wanacheza mchezo wao wa mikono, sijui ni mchezo gani wanaucheza ule. Alafu ukishindwa sijui kuna inabidi unywe. Kwa hiyo ni kulewa tu. Haya, tufanye tena. Haya basi, binti hapa Bi Juan yuko tu peke yake muda wote.
三星咒六，
Ikawa ni kama mchezo, amecheza sana kama mchezo hapa. Upande huu basi binti anacheza, lakini hasira ni nyingi sana. Baada ya kugundua Kaitai ana warembo wengine pembeni yake.
样子吗？
Sasa Shen anamuuliza uko poa? Naonekana kama niko poa ukiniangalia. Labda pengine kwa sababu mmegombana ndio maana umefanya yote hayo. Basi ngoja niwaache muendelee tu kufanya mambo yenu.
臭气！
Kuna mtu kama huyu ambaye anafanya ujinga mbele yangu, natamani hata nimponde ponde.
三星照啊，六个六啊，五魁首啊，七个
Sasa hata kucheza kwenyewe anacheza kwa hasira sana. Mchizi naye anawatumia wale wanawake kumtia wivu zaidi. Haya jamani, haya tuendelee kunywa pombe tujiachie. Binti akafanya fujo pale. Kaitai alipigwa makofi.
你给我电话！
Yaani mchana kweupe unanifanyia michezo mimi?
你怎么随便打人？
Ah, sasa mbona kama unajifanya unitaki kumbe unanitaka? Na hao upauzi ulikuwa unacheza nao wako wapi? Ngoja nikawazabue. Tokeni nje hapa wote. Aise. Na wewe nisikuone tena. Bana.
你怎么不躲啊？
Sasa kwa nini ukwepi na wewe? Yaani kampiga afu anamhurumia tena.
这样你心里会不会？
Vipi je, sasa hivi utakuwa unajisikia vizuri?
你，
Hebu muone kichwa chako hicho.
我就算是个木头，
Hata kama nina kichwa cha namna gani.
才吃醋了。
Ninajua hata na wewe pia unajisikia vizuri ukifanya hivyo. Kwa hiyo unanichukuliaje kwani?
我怎么会吃醋呢？
Ulidhani nitapata wivu?
疯死娘，
Wewe unanijua mimi wewe.
我吃香的喝辣的，
Mimi nakula chakula kizuri na ninafanya ninavyotaka. Basi leo akamkumbatia.
Wewe unafanya nini? Hebu niachie huko.
放，我就不放，我感受一下。
Sikuachii tena, nakwambia. Lazima ni enjoy kwanza na wewe. Navyojisikia vizuri namna hii sikuachii.
哎，
Du, jamaa anapigwa buru.
杨开泰那根朽木。
Sasa kwa hiyo nilikuwa namcheka Yang Kaitai.
故意给他们制造机。
Lakini mwisho wa siku unaona sasa wamepata kuwa pamoja.
其实呢，杨大哥是个值得托付终身的男人。
Lakini yule ni mwanaume wa kumfaa sana.
他，
Yang Kaitai ni mzuri sana kwa Sister Feng.
风姐姐会领你的。
Kwa hiyo ulitumia njia ile ili kuwasogeza wakae karibu pamoja eh?
啊，他很
Si unaona jinsi alivyopata wivu? Sasa watakaa pamoja.
他喜欢的人是你。
Lakini kwa nini napata hisia kwamba yule mwanamke Sister Feng akimaanisha kwamba anakupenda wewe?
成不变，
Unajua maisha jinsi yalivyo.
春岁月。
Hebu usipoteze ujana wako kwa vitu vya kufikiria.
苦短，
Ndio, ni ukweli.
要蹉跎你我的情。
Lakini hata na wewe usipoteze ujana wako pia. Haya basi, tumeikamilisha episode 59. Na ikiwa basi wewe ni miongoni mwa wale wanaohitaji YouTube channel, wasiliana nami ni kufanyizie jambo upate YouTube channel mtazamaji. Ikiwa pia hujawahi kujiunga na membership tayari kwenye YouTube channel yetu, naenda kwenye sehemu ya profile, gusa pale palipoandikwa join, na kisha ukiklik hapo utapewa njia za kufanya malipo. Weka njia zako za malipo kisha join uwe member moja kwa moja. Ikiwa pia una jambo lako lolote linalohusiana na filamu na ungependa kupata mawasiliano ambayo basi yatakusaidia uweze kupata huduma za filamu moja kwa moja unaweza kutumia namba hizo ambazo zimo chini katika skrini yako. Mimi niko tayari kuja na mwendelezo wa episode inayofuata. Ni matumaini yangu kwamba na wewe pia uko tayari kuitazama episode inayofuata. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Asante sana kwa muda wako. Tumeikamilisha episode ya 59 ambayo imejaa surprises nyingi sana, na vile vile pia kuna mengi ambayo tunakwenda kuyashuhudia katika chapter inayofuata. Usisahau basi ya kwamba tuna YouTube nyingine, YouTube ya Lukindo iko hewani, na tulikuwa tuna zuio la muda wa kama siku 90, yani miezi mitatu. Sasa tuko tayari kurudi hewani kuanzia wiki inayoanza Jumatatu, ambapo tutakuwa tukiendelea kuweka recap za sinema mbalimbali za Kiafrika na zisizo za Kiafrika pia. Tumia nafasi yako huwa unapita kwenye YouTube ya Lukindo muda mara kwa mara, na ikiwa pia unatamani kuinunua ile YouTube ya Lukindo na uko vizuri na unaona unaweza kuzungumza na mimi kibiashara, njoo tunaweza kufanya biashara. Ni YouTube nzuri sana ambayo inafanya vizuri sana sana sana, wewe mwenyewe unaelewa. Lakini vile vile mtazamaji, ni kukaribishe, tuna YouTube channel nyingine mpya. Huu ni ukurasa tuliofungua mapema mwaka huu, YouTube ya Mr. Lukindo. Ukienda kwenye YouTube ukisearch Mr. Lukindo utaupata ukurasa huo mpya. Lakini vile vile kama hiyo ni njia ngumu, tazama katika sehemu ambayo tumeweka pini kwenye sehemu ya maoni chini hapo, tumepini linki kwenye sehemu ya comments. Fungua hiyo linki na itakufungulia moja kwa moja sehemu ya wewe ambapo unaweza kusubscribe ukurasa wetu mpya wa YouTube ambao unaitwa Mr. Lukindo. Asante sana kwa muda wako, tutakutana kwenye mwendelezo episode ya 60 na kuendelea mbele. Sasa tumefika mbali, kwa hiyo hata na wewe pia unapaswa kujipongeza kwa hapo tulikofika.